Miaka ile ya nyuma, wadau wa soka ambao wanakumbuka chama cha soka Tanzania FAT, chama ambacho wakati wa uongozi wake kilikuwa maarufu hata kuliko klabu zenyewe. Ndiyo, bila shaka FAT hasa kipindi cha Muhidini Ndolanga akiwa mwenyekiti ilikuwa maarufu kupita kiasi, yaani kwamba kiasi cha mambo mengi yalifanyika chini ya chama hicho. Chama hicho kilikuwa na nguvu na wakati fulani ilifikia hata kuingia malumbano na serikali iliyosababisha shirikisho la soka la kimataifa FIFA kutishia kuifungia Tanzania kwa madai kuwa kuna ubabe kwa serikali kuingilia habari za mpira. Wao walikuwa maarufu hata kuliko wachezaji waliokuwa wanacheza soka kulingana na mambo yao ya uongozi. Sasa hivi tumeona ni tofauti, wachezaji wamekuwa maarufu kuliko hawa viongozi wetu wa shirikisho la soka. Vyombo vya habari badala ya mpira wa uwanjani zaidi viliripoti kuhusiana na malumbano na fitina za viongozi, mfano Ndolanga dhidi ya katibu mkuu wake Ismail Aden Rage ambaye huyu alikuwa mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi. Siku hizi mambo yamebadilika sana, licha ya kwamba kumekuwa na vipindi vingi vya mpito wakati wa uongozi wa kwanza wa TFF chini ya Tenga, Jamali Malinzi na sasa Karia. Kila nyakati zina hadithi yake, lakini vizuri kuzungumzia nyakati tulizopo wakati wa TFF chini ya Karia, ambazo tunaona kuna juhudi kubwa ya kubadili mambo mengi. Kuna methali moja kwa saburi, kwisha kwa sufuri. Methali hii inafafanua namna tunavyopasa kuwa na subira kwa yale tunayofanya huku tukiwa tunataka mafanikio kabisa. Inawezekana watu wamechoka kwa kuwa wamekuwa wakitaka mafanikio kwa muda mrefu na nyakati tulizopita zimewaangusha. Ndiyo sasa hivi tumeona muda mrefu kidogo tumekuwa tukisuasua katika mashindano. Bila shaka tumeona timu zetu za taifa za vijana zilizoshiriki katika ubora wa hali ya juu kabisa. Nazungumzia timu yetu ya taifa ya vijana imewagaragaza vijana kutoka Kenya kule na kuchukua kombe. Lakini tumeona juzi juzi tulicheza mpaka tukafika AFCON, mwisho wa siku tukatolewa. Ilikuwa chini ya Nigeria, Emmanuel Amunike. Ndio basi sasa ni wakati mwingine wa kufungua milango au wa kufungua ukurasa mpya katika soka letu la Tanzania, kuona tunasonga mbele na tuweze kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania kwa kufanya vizuri.